Namna tukiachana na mseto wa taarifa tofauti tofauti ni kwamba kikundi kimoja cha wajasiriamali kutoka kijiji cha Kiwayu, kaunti ya Lamu, kimebuni mbinu ya kupunguza taka ufuoni pamoja na kujikimu kimaisha kwa kuokota ndala na kisha kutengeneza vifaa mbalimbali. Hii ni njia moja ya kutumia vizuri rasilimali za majini kama ulivyowitwa kongamano lilokamilika hapa jijini Nairobi kuhusu kuboresha uchumi wa rasilimali za majini, kwa Kiingereza Blue Economy.
Takriban kilomita 51 kutoka kisiwa cha Amu ni kijiji cha Kiwayu, majengo yake yakiwa ni yale ya kale. Hapa kuna kikundi kinachofahamika kama Kiwayu Women Group. Wanachama wa kikundi hiki hukutana mara mbili kwa wiki. Mikutano huandaliwa nyumbani kwa mmoja wao, wanajumuika kwa kazi muhimu.
Kikundi chetu ni mtangamaniko wa mama 30 na wavulana 5.
Malighafi yao kuu ni champali hizi wanazotoa ufuoni mwa bahari, wakichukua zamu kuelekea ufuoni kwa usafi wa fuo na muhimu zaidi kuchakura kupata vichampali hivi.
Sasa hata mtoto mdogo akienda fuoni akikuta hiki kiatu hakiwachi, anakibeba. Anajua faida na anajua mamake anatengeneza vitu. Akikiona baharini anakirokota. Mzee pia kama mtu ameenda kuvua, atakuja na samaki lakini atakuwa ametoka na viatu viwili vitatu. Tumeshajua faida yake. Hata kama hatuna oda lakini tukienda beach lazima tutunange viatu tuondoshe uchafu.
Sio kazi rahisi haswa kutawanisha champali yenyewe kwenye vipande vidogo vidogo na mwishowe kupata vitu maridadi, taka ikigeuka kuwa na thamani.
Tunanga hivi viatu kwa sababu wanyama wa bahari wakila hii plus hii viatu wanakufa wengi. Kwa hivyo tukawabidi tutunange hivi viatu tujaribu kutengeneza vinyago, alafu tuauza tutapata pesa.
Waume wote hapa hutegemea bahari kujikimu kimaisha, na kina mama wana njia tofauti ya kuchangia katika kulea familia zao.
Si tu ambao wale samaki wawe wingi zaidi kuliko kupungua.
Si jamii ya Kiwayu pia tunajali pia kulinda mazingira yetu ya bahari. Si umeona wale masamaki wote wameshikwa, hakuna samaki mdogo. Lakini samaki hapati hata 1 kg, hata nusu yake hapati. Sisi hawa hatuna haja ya kumshika. Tunajua kesho mtoto wangu naye atapata maisha kulingana na ule samaki.
Kongamano la kitaifa la rasilimali majini limekamilika wiki hii lililofahamika kama Sustainable Blue Economy Conference. Wadau wanapania kuchuma rasilimali za majini kwa kuhakikisha usafi baharini na hata mitoni.
But imagine globally, we are talking about 8 million tons of plastics getting into the sea daily. So it's a really issue of pollution.
Blue economy hii itaweza kusaidia sana, kwa sababu najua itavuta wekezaji, itavuta kila mmoja, kwa sababu tunataka wawekezaji kwa wingi, tunataka mashirika ambayo yanahusiana na mambo mazingira ya baharini.
Wakitumia njia wanayoifahamu, kina mama hawa na waume zao wanachangia kunadhifisha bahari ili uchumi wa majini uimarike. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, nikiripotia kutoka kaunti ya Lamu.